Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kupoteza muda kwamba nimekuja na dawa hii nyingine. Hii ni dawa ya maradhi ya UTI. Anasema dawa hii inatibu maradhi haya yafuatayo. Kwanza, dawa hii inatibu UTI, lakini pia inasafisha mkojo mchafu, lakini pia inasafisha tumbo, lakini pia inatoa vimelea tumboni, na mwisho inashusha homa kali. Dawa ya maradhi ya UTI hii hapa. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitumia dawa hii kama una matatizo haya matano: UTI, mkojo mchafu, inasafisha tumbo, lakini pia inatoa vimelea tumboni, lakini pia inashusha homa kali. Mgonjwa yoyote anayesumbuliwa na maradhi haya UTI, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala maradhi yake yote yataondoka kwa kutumia dawa hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah dawa hizi ukizihitaji nione kwa namba yangu ya WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, au nipigie kwa simu ya Airtel 0688 38 22 85. Dawa ya maradhi ya UTI ipo na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utazipata. Ukiwa upo Dar es Salaam dawa hizi utazipata. Ikiwa upo Zanzibar pia dawa hizi utazipata. Nione kwa namba zangu hizo. Maradhi ya UTI, mkojo mchafu, inashusha homa kali, lakini pia inatoa vimelea tumboni, lakini pia inasafisha tumbo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tunaotumia dawa hizi basi ziwe ni zenye kutufaa, na Mwenyezi Mungu atupe shifaa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dawa ya UTI ipo, maradhi ya UTI kusafisha mkojo mchafu hii hapa ipo, na Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako. Tumia dawa lakini mtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Allah tufanyie wepesi inshallah. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja hapo mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.